Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na mwanadada Kajala Masanja, akiwa zake gym anafanya mazoezi. Hiki tu ndo kilimvutia Harmonize na kufikia hatua kusema kwamba tena ni mtu wa gym gym, shepu ndo naipa wazimzim na tatu ni mchole, ndo hivyo tena pendeki. Kwa hiyo ni mtu wa mazoezi, na siku zote mtu ukifanya mazoezi jamani, kuzeeka inakuwa ni changamoto kwako. Ukifanya mazoezi kuzeeka inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo Kajala anafanya sana mazoezi, anafanya mazoezi ndio maana kuzeeka inakuwa ni ngumu. Ana miaka 37, afu binti yake naye ni mkubwa sasa hivi. Alafu kiangalia bado mdogo sana, mpaka kina Harmonize vijana wa 90 na kitu hivi wanatamani wana date naye, unajua zile. Ni mwanamke ambaye anajitunza sana na anajitunza na mwili wake kweli umekaa poa, sio poa. Wanasema kwamba akaja ameposti video akiwa gym. Hebu kwanza tuangalie hizo video alafu tuone aliandika nini.
Oh baby. See the back. See the back. See the back. Oh yeah, come on. Nice.
Kwa hiyo utaangalia video, akaja kusema kwamba learn to be done, not mad. Anasema learn to be done, not mad. Anasema not bothered, just done. Protect your peace at all, anasema at all costs, kwamba hivyo tu, yani mguu utaponea gym. Naumwa lakini mguu utaponea gym. Anasema kwamba learn to be done, not mad, not bothered, just done. Protect your peace at all cost, kwamba ilinde amani ya moyo wako kwa gharama yoyote ile. Jifunze kuweka vitu sawa na sio kuchanganyikiwa, kuvurugika. Jifunze kuweka vitu freshi, kukamilisha mambo yako na sio kuchanganyikiwa. Anasema kwamba protect your peace at all cost, kwa sababu mambo ni moto. Huyu akaja kusema kwamba Hamisa si anakula uroda na Likloze. Sasa Kajala wangu, ngoja nikakuconnect na Drake, tumpige bao Hamisa. Huyu anaitwa Sudi Brown. Anasema kwamba Hamisa anakula bata na Likloze, basi na mimi Hamisa na mimi Kajala ngoja ni connect ukale bata na Drake tumpige bao Hamisa. Anasema kwamba mazoezi yanapunguza stress. Kajala fanya kwa wingi huku ukiomba dua upate mume, ukishindwa kupata mimi nipo. Anaitwa Fadhili Muhammad anasema kwamba mazoezi yanapunguza stress. Kajala fanya kwa wingi sana mazoezi huku ukiomba dua upate mume, ukishindwa kupata mimi nipo. Wewe akasema kwamba sawa, ila Harmonize ana demu kali kukuzidi wewe, Bikizee. Tukukumbushe miaka inazidi kwenda hivi, ikifika 2022 ndo utakuwa umefikisha miaka 45 au? Jamani, bado mdogo, miaka 37 sasa hivi. Kwa hiyo 2000 na hiyo ambayo unaiongea atakuwa na miaka 2022 atakuwa na miaka 28 hivi. Atakuwa na miaka 28. Unasema kwamba that's amazing jamani, Kajala mwanamke anayejielewa, mpambanaji, hati ayumbishwi na maneno ya watu, yuko busy tu na issue zake. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hautaki kuzeeka sio? Haya bana Kajala. Wanasema kwamba nice workout, anasema kama pole sana Frida. Wanasema kwamba unaitwa na Harmonize akakupe. Aisee, watu na mambo ya kipuzi kweli. Huyu anasema kwamba kwa wanaopenda vichekesho njooni kwenye peji yangu. Anasema kwamba Harmonize TZ like your post. Kwamba Harmonize ka like picha yako, Kajala, njoo uone wapi na wapi. Harmonize sasa hivi yupo na chuma, yuko na mrembo mpya, kwa hataki shobo. Hatutoi kiki, hatutoi kiki. Anasema Kajala hapo unaongeza nini Didi, au ndo unajiandaa kwa mapambano kati ya Kajala Frida pamoja na Brianna underscore TZ?
Kwamba hapo unaongeza nini au ndio unajiandaa kupambana na mwanamke wa Harmonize mpya? Unaongeza nini dada? Kila siku tunakuona mambo ya gym gym, unaongeza nini hasa? Huyu anasema kwamba ehe, kumekucha kumekucha jamani. Wanasema kwamba dada wa gym gym nakuona dada. Wanasema kwamba ila kuna watu wanakojoa pazuri jamani. Huyu anasema kwamba mwanamke mzuri mwenyewe anajielewa. Wanasema kwamba utaopolewa na Matumula, endelea tu na gym hivyo hivyo. Okay, utaolewa na Matumla yule mpiganaji, endelea tu na gym hivyo hivyo, kila siku gym. Mwacheni bana, msimvuruge akili. Wanasema kwamba wanasema kwamba umepigwa na kitu kizito kichwani na Hamisa wa Konde Boy. Umepigwa na kitu kizito kichwani na Hamisa na Konde Boy. Konde Boy ana mlembo mpya, Hamisa yuko na Rick Ross. Kwani Hamisa na huyu Kajala mnamuongelea sana Hamisa, kwani kuna nini kwani mpaka aanze kuongelea kushindanisha Hamisa kampiga kitu kizito? Hamisa na maisha yake, sema tu ilitokea tu ile kale ka tofauti kadogo sana mpaka itokea mama kapaniki akasema kwamba Hamisa amempeleka mwanaume wake mtoto wake kwa mwanaume, vitu kama vile. Wanasema kwamba Mama Paula tunakupenda sana. Hamisa yupo Dubai lakini umeshamuona. Wanasema kwamba mbona ulikuwa unabisha kuwa ile picha ya utupu sio yako wakati tattoo hiyo hapo nyuma ulikataa kabisa. Zinafanana lakini sio yeye, sio yenyewe. Unasema kwamba you are still missing him, move on nigga. Unasema kwamba Kajala Frida, madam wa Matiz tunakuelewa sana. Unasema kwamba Harmonize like your post. Unasema kwamba kwa wanaopenda vichekesho, okay. Unasema kwamba tena ni mtu wa gym gym. Shepu ndo linanipa wa dhimzim na tattoo ni mchore. Unasema kwamba njoo nikupe jamani. Wanasema kwamba jamani mimi mwenzenu nina matangazo mawakala hawa kazini. Wanasema kwamba na tattoo ni mchore. Ya ndo hivyo tena pendeki. Mama rudi mkatengeneze familia na Harmonize. Kuna maisha mengine baada ya hayo, please dadangu nakuomba sana. Harmonize anakupenda mno. Usichukulie poa aisee. Unasema kwamba unaitwa na Harmonize jamani akakupe haki yako. Unaitwa na Harmonize akakupe haki yako, Kajala Frida. Unasema kwamba mama jimama, mtu jim jim, mtu ya jim jim, njoo nikupe raha mama. Unasema kwamba no, vipi bibi umeona Hamisa sio wewe unaenda kwa vipi anasemaje huyo kwamba vipi bibi umeona Hamisa sio wewe unaenda WCB eti kuna pesa Mwijaku ukamfanyia connection nzuri, sio wewe unauza jamani. Unasema kwamba hautaki uzee kabisa sio? Haya bana, endelea na gym, hautozeeka, lakini endelea na gym hautozeeka. Kwa hiyo watu wanamwambia anapiga mazoezi kwa sababu ya anaweka mwili sawa tu mwana, sio tu kuzeeka. Mazoezi ni muhimu kwa mwanadamu. Akifanya mazoezi unaweka mwili wako sawa, unajiepusha na maradhi, vitu kama vile. Kwa hiyo mazoezi ni ya muhimu, asikwambie mtu. Mazoezi ni muhimu sana, asikwambie mtu. Asikwambie mtu bia tamu. Kwa hiyo anasema kwamba fahamu makala mbalimbali kuhusu teknolojia kwa lugha ya Kiswahili, okay? Mambo ya matangazo. Huyo anasema kwamba Kajala, Hamisa mwenzako yuko zake Dubenga anakula maisha na Rick Ross. Sasa kwani Kajala anahusikaje jamani? Na kuhusiana na Hamisa kuwa huko Dubai, Dubenga anakula maisha, ni sehemu yake tu ya maisha naye anaenjoy. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya PJs Online, usisahau kusubscribe, kujiakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.